Timu hii ya wasimamizi pamoja na makarani ina wakufunzi wapatao 40 kwa manispaa yetu ya Songea. Kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, timu hii imeiva na iko tayari kabisa kwa ajili ya zoezi linalokwenda kuanza tarehe 23 mwezi huu wa Agosti.
Sasa ninyi mmechanganyikana, wengine ni watumishi wa umma, wengine ni vijana wetu ambao mko mtaani bado hamjapata kazi. Hii ni ajira ya muda. Mmepewa dhamana ya kutunza vifaa hivi. Hakikisheni mnaacha mambo yanayokiuka maadili ya kazi yenu. Simamieni kazi kwa uaminifu na uadilifu, tunzeni vifaa, hakikisheni mnalifanya zoezi hili, na kadiri mtakavyofanikisha mtakumbukwa, kwa sababu mtakuwa kwenye rekodi za kitaifa.
Wote mnajua umuhimu wa zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo liko mbele yetu, linalotarajiwa kufanyika tarehe 25. Najua wakufunzi wenu wamewafundisha, na kuna namba ambazo ni nyepesi kwenu nyinyi kuziweka kichwani. Zoezi hili linafanyika kisheria na ni sheria namba 351 ambayo ndio inaruhusu sensa ya watu na makazi kufanyika, na kama mnavyofahamu inafanyika mara moja kila baada ya miaka 10. Na kama ni zoezi ambalo linafanyika mara moja kila baada ya miaka 10, mnauona umuhimu wake. Tukikosea, kitu ambacho sitarajii kutoka kwenu, tukikosea kuhesabu, ina maana maumivu hayo tutakaa nayo kwa muda wa miaka 10. Na ndio maana unaona serikali imegharimia mafunzo yenu, inalipia posho zenu, inalipia wakufunzi ili kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafanyika kwa viwango vinavyotakiwa na kila mtu azingatie mafunzo haya. Na sensa ya mwaka huu kama nilivyoelezwa inafanyika tofauti na sensa nyingine 5 ambazo zilipita. Ile sensa nyingine zilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta idadi ya watu, lakini hii ni sensa ya watu na makazi. Tunataka tujue tunayo makazi idadi ngapi, yana ubora upi. Madodoso yenu yanasema kila kitu: upatikanaji wa elimu za kijamii, je, elimu inapatikana? Shule zipo, zinapatikana karibu, mbali, maji yanapatikana, umeme, hospitali, vitu vyote viko covered kwenye sensa ya mwaka huu. Lakini niwakumbushe, mnaweza kuwa nyinyi ndio mnaenda kuhesabu watu, alafu nyinyi mkasahau tarehe ya kwenda kuhesabu watu. Mnaifahamu tarehe ngapi? Itakuwa siku gani?